Kuachiwa baraka. Yule aliyekuwa mkoloni wa nchi hii, ule general alipotaka kutoka akasema avant l'indépendance est égal après l'indépendance. Ina maana ukoloni unaendelea. Mobutu aliyotawala nchi hii alipotaka kuachia madaraka naye akasema maneno yasiyo baraka, akasema hivi, après moi c'est le chaos, c'est le déluge. Maana yake nchi itaendelea kuingia katika shida. Baba mzee Laurent Desire Kabila naye alipotaka kutoka akasema la guerre sera longue et populaire. Yaani maneno yale yote ya viongozi bado yanaacha shida katika nchi hii. Ni wakati wa kanisa kupeleka nchi mikononi mwa Mungu ili Mungu adeliver kanisa, adeliver nchi. Hiyo ndio maombi yangu kila siku. Baba, inua bendera ya nchi hii. Viongozi nataka wote tuseme maneno juu ya nchi. Mimi nitakuwa na maneno ya kuongea. Baba Mungu wa neema, yamkini tunakushukuru wewe Mungu uliyetuzalisha na kutufanya kuwa Wakongomani, pamoja na kwamba tunaweza kutawanyika na kuwa nje ya nchi zetu, lakini hapa ni nyumbani Baba. Sauli kwao ni mtumwa. Hii ni nchi yetu, ulitufanya tuzaliwe hapa, ulitaka tuitwe wenyeji wa nchi hii. Tuna sababu ya kukutolea nchi hii mikononi mwako. Ulisema watu wako wakitubu na kunyenyekea utaokoa nchi yao. Baba, mara ngapi Wakongomani wanafunga? Mara ngapi Wakongomani wanatoa dhabihu? Mara ngapi Wakongomani wanainua sifa mbele zako? Mara ngapi Wakongomani wanakaribisha tena wageni? Yote yale Baba uliyakumbuka sasa, na ulete uponyaji wa nchi yetu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunainua bendera hii inayowakilisha majimbo na mikoa yote ya nchi, ili Mungu upate kuleta uzima, ulete uponyaji, ulete amani. Maana nchi ni nchi ya Injili, ni nchi ya maombi, ni nchi ya unabii. Kama hutakaa kimya Baba, utaendelea kuitendea mema, hususan Baba, hususan Baba, mkoa huu Baba wa Kivu, huku mahali tulipo katika kata hii, unaifahamu Baba, unaifahamu Baba, Ubembe unaujua, ambayo ilisahaulika kwa muda wa siku nyingi. Wewe Mungu unaona damu iliyotiririka katika nchi hii, unaona matatizo mengi iliyopata Ubembe. Ninakusihi kwa jina la Yesu, amani yako Baba isikae kimya. Unapobariki nchi nyingine kumbuka DRC. Unapokumbuka, unapotembelea nchi nyingine tembelea DRC. Unapoweka baraza na nchi nyingine mikononi mwako kumbuka DRC. Ni mahali ulipotuweka Baba. Tunaamini ya kwamba utainua nchi yetu, utaikumbuka nchi yetu. Injili yako inastahili kuendelea mahali pote. Neema ya Bwana ibariki Congo DRC kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante.